Jiji la Dodoma kuja kushuhudia tukio hili kubwa na la kihistoria la kuapishwa kwa Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli. Na kama unavyofahamu kwamba tangu mwaka 1973 ambapo hayati baba wa taifa alinuia kwamba jiji la Dodoma, kwa maana kwamba mkoa wa Dodoma ndio itakuwa makao makuu ya nchi, serikali ya awamu ya tano ikaweza kutekeleza hili kwa vitendo, na hili ni tukio la kwanza la rais wa Tanzania kuweza kuapishwa katika jiji hili la Dodoma. Na wana Dodoma, kama ambavyo tumeweza kuwafahamisha watazamaji na kama ambavyo wanafuatilia katika ule uwanja wa Jamhuri, wanaweza kuona jinsi ambavyo watu wamejitokeza kwa wingi, na sisi hapa uwanja wa ndege tutazidi kukufahamisha kila ambalo linaendelea, kila kiongozi ambaye anakuja hapa tutakuonesha mmoja baada ya mwingine, na tunayemsubiri aweze kushuka hapa ni Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ambaye atapokelewa na viongozi ambao wako mahali hapa. Lengo kubwa ni kuashiria kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina ushirikiano mwema na mataifa jirani. Kama mnavyofahamu Victoria Party kwamba Tanzania tumehusika sana kusaidia nchi za kusini mwa Afrika kuweza kupata uhuru. Kwa hiyo mshikamano ambao ulionyeshwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na rais wa kwanza wa Zimbabwe Mzee Mugabe unaendelea kuonekana hivi sasa hadi hivi sasa ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli alishazuru Zimbabwe na rais huyu wa Zimbabwe Mnangagwa alishawahi kuja hapa Tanzania. Ni kuonesha kwamba diplomasia kati ya Tanzania na mataifa haya ya jirani ni nzuri, na ndio maana wanaweza kuja kumuunga mkono kushuhudia tukio hili muhimu la yeye kuapishwa.
Licha tu ya kuwa na diplomasia ambayo ni rafiki sana, lakini pia tumejenga undugu, kwa sababu hata wale wapigania uhuru waliokuwa wanaishi katika nchi ya Tanzania hapa wengine waliolewa, wengine wakaoa. Kwa hiyo tumechangia damu. Tunao ndugu zetu walioko kule, lakini wapo ndugu zao walioko hapa, na hata wale mashujaa wengine walizikwa hapa, waliokuwa wanapigania wakati ule wa ukombozi wa nchi zao walizikwa hapa. Kwa hiyo mara kwa mara wamekuwa wakifanya ziara hata ya kuja kutembelea yale makaburi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambapo yani hizi nchi za kusini huku zilivyo na ushirika mkubwa na Tanzania. Lakini pia tumfahamishe mtazamaji wetu katika wageni wa ndani waliofika hapa ni pamoja na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, naye alifika hapa na ujumbe wake tayari ashapokelewa. Lakini pia rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ruksa, Mzee Ali Hassan Mwinyi, naye pia amewasili hapa kuja kushuhudia tukio hili. Ni hivi karibuni tu ametoka kushuhudia tukio kubwa na la kihistoria pia kule Zanzibar kwa ushindi mkubwa ambao aliupata Dr. Mwinyi, na juzi akaapishwa. Basi na leo anakuja kushiriki nasi hapa kuhakikisha kwamba naye hili jambo halimpiti kama mstaafu wetu na ambaye ni
Mzee kijana.
kijana, utakumbuka naye alichangia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba Tanzania inapiga hatua kimaendeleo.
Ni kweli kabisa. Na mtazamaji wa TBC 1 popote unapotazama, ni matangazo ya moja kwa moja tukitokea hapa katika uwanja wa ndege katika jiji la Dodoma, uwanja ambao leo shughuli kubwa inafanyika katika uwanja ule wa Jamhuri, lakini hapa ndio tunapokea wageni mbalimbali ambao wanawasili katika jiji hili la Dodoma kuja kuona na kushuhudia kwamba Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli anakula kiapo cha kuweza kuwatumikia Tanzania kwa awamu nyingine ya tano. Na kama ambavyo unaona waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi akijongea hapa pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Benelith Mahenge pamoja na wakuu wa wilaya wa hapa Dodoma na viongozi wengine. Lengo kubwa ni kuweza sasa kumpokea Rais wa Zimbabwe ndugu Emmerson Mnangagwa. Na kikubwa leo wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla wanaotufuatilia wanataka waone kila jambo, na TBC ndio chombo pekee ambacho kitaonesha kwa kila hatua, kila nukta. Tutakuwa nao sambamba kuwaonesha kwamba shirika lao la utangazaji la umma tuko nao pamoja kuhakikisha kwamba wanaona kila hatua na kila ambacho kinaendelea. Na unaweza kuona kwamba ndege nyingine pia hapa imekuja. Yote Yote ni kwamba Dodoma leo iko bize. Dodoma leo iko bize.
Hiyo ni ndege ya kutoka Uganda. Bila shaka atakuwa ni rais wa Uganda Kaguta Yoweri Museveni ndiye atakayekuwa anawasili hapa, na baada tu ya kumpokea huyu rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, atakaposogea tu kidogo hapa, maanake ni kuachiana nafasi, basi rais mwingine basi atakuwa anashuka hapa.
Na mtazamaji, watakapokuja viongozi hawa wakubwa wa kitaifa wa mataifa mbalimbali watakwenda kukagua gwaride rasmi kuashiria kwamba ni wakuu wa nchi, wakuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hivi sasa tusubirie hapa tuone anapokuja Rais wa Zimbabwe ndugu Emmerson Mnangagwa. Victoria Patrick, unaweza kuwasomea watazamaji waweze kufahamu wageni mbalimbali ambao pia wanawasili hii leo.
Pamoja nao tuna makamu wa nchi ya Zimbabwe, makamu wa rais wa nchi ya Zimbabwe Slumber Tsogwane. Huyu tayari alikwisha wasili hapa na tayari alishashuka, lakini kuna rais wa Komoro Azali Assoumani, huyu alilala hapa Dodoma, alishuka jana. Lakini pia tunamtazamia rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Emmerson Mnangagwa rais wa Zimbabwe, huyu tayari baadhi ya wageni wameanza kushuka hapo, na punde tu utamshuhudia mgeni wetu huyu. Lakini tunaye mgeni mashuhuri ambaye tunamtazamia, mgeni mashuhuri barani Afrika. Huyu ni rais wa zamani, rais mstaafu wa nchi ya Nigeria Olusegun Obasanjo. Naye pia yuko katika orodha ya viongozi mbalimbali watakaoshuka katika uwanja huu wa Dodoma hapa. Lakini pia tunao rais mstaafu pia wa nchi ya Burundi Sylvestre Ntibantunganya ambaye pia alikuwa anaongoza lile jopo la watazamaji au waangalizi wa uchaguzi, naye tunamtarajia pia atakapowasili hapa, basi mtazamaji utaweza kujionea hawa viongozi mbalimbali waliokuja kushiriki na Watanzania katika sherehe hizi za kumwapisha rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli.
Naam, ni hakika mtazamaji wa TBC1 popote unapoifuatilia TBC na msikilizaji wa TBC Taifa, matangazo haya ni ya moja kwa moja tukitokea katika jiji la Dodoma kukuletea shughuli nzuri kabisa ya viongozi mbalimbali ambao wanakuja kushuhudia tukio la kuapishwa kwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kama unaweza kuona katika picha mtazamaji, Emmerson Mnangagwa, rais wa Zimbabwe, ndiye anashuka sasa. Victoria Patrick,
Lazima kumtambua tu rais wa Zimbabwe, utamuona na skafu yake hiyo ambayo huwaga haibanduki pale, kwa hiyo yenye bendera ya taifa ya Zimbabwe.
yenye bendera ya taifa la Zimbabwe. Ndio.
Kwa hiyo ndio huyo rais wa taifa la Zimbabwe, Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa ndiye anashuka pale akisalimiana na waziri wa mambo ya ndani Profesa Palamagamba kama mambo ya nje, kumradhi, mambo ya nje Palamagamba Kabudi, na ujumbe wake hapo nyuma ukiwa una andamana naye.
Mambo ya nje, mambo ya nje. Ndio. Naam, kama unaweza kuona mtazamaji, anasema chukua tano hiyo, tano nyingine, miaka mitano mingine kwa JPM. Kama unaweza kuona anakwenda sasa kuangalia burudani kidogo hapa katika uwanja huu, kikundi hiki cha ngoma cha Kigogo kikiweza kushamirisha shughuli hii ya leo. Naam. Kuachia kidogo mtazamaji nao uweze kupata burudani hii inayopatikana hapa katika uwanja huu. Naam, mtazamaji, ni Emmerson Mnangagwa ambaye umemshuhudia akiweza kupata burudani kidogo kutoka kwa wananchi hawa wazawa wa Dodoma. Na Victoria Patrick, kama ambavyo unaweza kuona tuko na shughuli hii nzuri kabisa ya siku ya leo kuweza kuonesha kwamba Watanzania wanajionia kila hatua ya tukio ambalo
Mtazamaji wa TBC, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika anwani.